Ndio viko kabisa. Wako na haja ya wafanye biashara zao, hata hawana haraka. Hawana haraka. Kwa sababu wao hawana haraka, hawataki kutafuta Mungu. Na ukiwa na kiu ya kutafuta Mungu, hutaweza kusikia mambo ya watu. Haleluya. Watu wanajichelewesha, wanachelewesha baraka zao kwa sababu wao wanasikia mambo yao. Unaona hao wengine walisikia maneno, mioyo yao ikakuwa migumu. Hata saa hii ukimwambia mtu kwamba kuna Yesu anayeponya, hawaamini. Kuna Yesu anayevunja madhabahu, anayeondoa uganga uliowekwa kwenu. Kuna madhabahu inayovunjwa na jina la Yesu. Mpaka sisi twende tuue kondoo, mpaka tukutane kiukoo tuue ng'ombe ndio tuue kondoo ndio ivunjike. Tena mpaka tuoshwe na mafumba ati ndio kuvunja madhabahu. Mnarudishwa tu huko huko ndani. Sasa kwa sababu Yesu alipokuja alikuja na kila kitu. Hebu nenda katika Luka. Tutakurukisha Luka 24 kuanzia hapo 12. Anza hapo 12, 13.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina la Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona Biblia inasema kwamba mahali huko Yesu wako wapi? Kwa sababu wao mioyo yao ni migumu. Nataka sasa ujue wanatembea na wanazungumza mambo ya Yesu, kwamba kuna jamaa hapa alikuwa anajifanya tu wa miujiza miujiza, hata tena tumesikia tu amefufuka, lakini hiyo ni uongo. Unajua jamaa wako na majembe yao, wanaenda shamba. Ni siku ya Jumapili, lakini wao kazi yao wako na majembe. Bado hawajajua kama Yesu amefufuka. Hebu endelea uone sarakasi.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana, Yesu mwenyewe akakaribia, akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Maana watu mioyo migumu sana. Wanazungumza na Yesu lakini hawamfahamu.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akawaambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu? Hata hauyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
nabii Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona wana miujiza wanaielewa. Haleluya. Na wanaitambua. Na mwenye alitangaza miujiza na walimjua kabisa yeye anasikiwa na Mungu Na yeye anasikia na wanadamu. Lakini wao wenyewe katika uwezo huo mahali ulikuwa unatoka, wao wenyewe hawamjui. Halo? Unajua wanamkunjia macho. Kwani wewe yaani wewe mgeni hapa Yerusalemu, kuna mambo yalitendeka hapa. Kuna mtu alikuwa anajiita hapa nabii, na yeye alikuwa anafanya muujiza, Mungu anamsikia hata na wanadamu. Kwani wewe ni mgeni hapa? Hebu endelea hapo mbele.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Ndio.
Nasi tulikuwa tukimwamini ya kuwa yeye ndiye aliyekomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wake kadha wa kadha wa kwetu walishitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo, kama wale wanawake walivyosema.
Hapo, haleluya, haleluya.
Amen.
Wale wanashuhudiwa kabisa, na wanaposhuhudiwa wanashuhudiwa mambo ya kweli, kwamba hata wanawake wengine ya kwetu walienda na wameshuhudia hakuna kitu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, ni wewe mwenyewe uelewe kwamba Yesu hayuko huko. Yesu amefufuka. Na kama amefufuka, yeye anasema alipewa mamlaka yote ya mbinguni na dunia. Na tena hapa anasema kwamba mimi nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Kazi alizozitenda za kuponya wagonjwa bado ako pale pale, hajabadilika. Kazi alizofanya za kufufua hata kina Lazaro wakiwa wamezikwa siku tatu na wamenuka siku ya nne, bado neno la Mungu liko hai. Ni wewe mwenyewe ulipokee lipate makao ndani ya roho yako. Haleluya. Sasa hiyo ndio neno la Mungu ambalo saa hii watu wanalitafuta na hawalipati, lakini mpaka ukuwe na msingi. Bila kuwa na msingi, hata neno likihubiriwa, hata malaika washuke hapa muwaone live, kama huna msingi hakuna kitu. Haleluya. Mimi nilikuwa na msingi wa kumtafuta Mungu, ndio unaona mpaka saa hii bado ninamtafuta Mungu. Haleluya. Sikuwa na shaka wala sikuwa na uoga wala sikuwa na moyo mgumu.